Kuna hekima ya kibinadamu na kuna hekima ya kiungu, hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya kibinadamu mara nyingi hupatikana tu kwa masomo na kusoma ama kufuatilizia vitu kwenye mataarifa mitandao, unapata hekima. Lakini nataka kuongea hekima ambayo ni ya muhimu sana, inayoitwa hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hekima ya Mungu ni nini? Unajua, ukisoma kitabu kile cha Yakobo anasema ambaye hana hekima aombe hekima kwa nani? Kwa nini unaambiwa uombe kwa Mungu? Hekima inaombwa ni hekima Mungu peke yake anapeana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu anapeana hekima, basi hekima ni nini? Hekima ni roho. Mungu anaachilia roho inayoitwa roho ya hekima. Roho ya hekima inapokaa ndani yako inakusaidia sana kukutawala na kukuongoza. Na mtu aliye na roho ya hekima, kuna mahali yule roho anamwambia hapa usiongee. Kuna mahali yule roho anamwambia hapa ongea. Kuna mahali yule roho anamwambia maswali haya jibu hivi, kwa maana ni roho. Tuko pamoja? Hii hekima ni tofauti na hekima ya kibinadamu. Biblia inasema hekima ya Mungu ni nguvu na ni akili na ni ufahamu. Yaani hekima ya Mungu, Mungu anakupa ufahamu. Hata mtu akija mbele yako ukiwa na hekima ya Mungu, akiongea hata akikudanganya, unajua huyu ananidanganya. Hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu hufunua, inafunua vitu. Hekima ya Mungu inakupatia kuelewa mambo kwa haraka, hata kabla mtu akianza kuongea ushaelewa anaenda malizia nini. Hiyo ndio hekima ya Mungu. Haleluya. Mtu aliye na hekima ya Mungu anakuwa ni mtu mwelewaji, aliye na ufahamu wa kiungu uliotosheleza. Asifiwe Yesu. Asifiwe Bwana Yesu. Kwa hivyo leo itambue hekima ni roho. Ukiomba hekima, Mungu hupeana roho ya hekima. Ndiposa unaona alimwambia Solomoni, omba utakalo nikupe. Akasema naomba hekima. Mungu akampatia roho ya hekima. Na ile roho, ukiangalia roho ya hekima ilikuwa juu ya watu wengi, ilikuwa juu ya Danieli, ilikuwa juu ya Yusufu, roho ya hekima. Na ukiangalia walipokuwa na roho ya hekima inakutengezeaga njia. Roho ya hekima inafungua milango. Hekima, roho ya hekima inakutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii ni ya muhimu sana katika maisha ya mtu. Hekima inaweza kukusaidia kwenye ndoa, hekima inaweza kukusaidia kwenye kazi, hekima inaweza kukusaidia kwenye biashara, hekima inaweza kukusaidia kwenye jamii. Hekima ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufanikiwa, omba Mungu akupe roho ya hekima. Kama unataka kufanikiwa, omba Mungu, Mungu nipe roho ya hekima, nipe roho. Kuna vitu vingine ni Mungu anapeana. Na ndiposa Biblia inasema, Yohana akasema, anayekuja nyuma yangu ana nguvu kuniliko mimi, maana yeye atawabatiza kwa roho wa moto.
Atawabatiza kwa nguvu ya Roho. Kwa hivyo ndiposa nataka nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Hekima ni roho. Soma kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza. Waefeso. Sote twendeni pale, sote kitabu cha Waefeso. Napenda uwe na Biblia ndio tuwe tunasaidiana kufuatana. Waefeso mstari mmoja, mlango mmoja, mlango ule wa kwanza. Wacha nijisomee tu kwa ajili ya wakati. Sikia, mstari mmoja wa 17 unasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Tuko pamoja? Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awapatie nyinyi roho ya nini? Roho ya nini? Ya hekima katika ufunuo. Ndiposa nimekwambia mtu aliye na hekima ana ufunuo wa vitu. Hata ukianza kuongea anajua kabisa huyu ananidanganya, lakini wacha tu nimpatie muda tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna watu wanaishi na maisha ya uongo, kusema uongo, yaani unaweza fikiria ni mjukuu wa shetani kabisa. Haleluya. Lakini ukiwa na roho wa hekima unajua huyu roho wa hekima ni muhimu sana. Ndiposa unaona katika Yakobo nafikiria 1:5. Hebu nisomee hiyo. Nani anaweza nisomee Yakobo 1:5? Inasema nini? Sikia. Nani yoyote aliyepata anaweza soma kwa ajili ya wakati wetu. Yakobo 1:5 nasema nini?
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
aombe dua kwa Mungu
aombe ombi kwa Mungu anayewapatia watu wote.
awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Bwana Yesu asifiwe. Soma tena na wewe Yesu. Inua sauti yako. Asante.
Lakini mtu wa kwenu
Lakini mtu wa kwenu hapa kanisani, tukiwa tuna mtu yeyote hapa kwetu akipungukiwa na hekima,
akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu.
Tosha, anayewapatia wote kwa ukarimu. Wakati unaomba hekima, usiseme Mungu nipatie hekima, Mungu nipatie roho ya hekima, apate kuniongoza, apate kunifundisha, apate kunifungua macho, apate kunijulisha. Roho ya hekima inakusaidia kwenye maisha haya ambayo tunaishi. Haleluya. Ndiposa mtu hata anaweza kuwa ameokoka lakini hana hekima, anaongea vitu mpaka watu naokoka huyu, sababu hana hekima. Anaongea vitu ambavyo havifai kuongewa mahali ambavyo havipaswi kuongelewa. Lakini hekima, Biblia inasema ya kwamba jamaa mmoja anaitwa Solomon. Huyu jamaa aliomba ombi, maandiko anasema Bwana akamwambia Solomoni, omba utakalo nikupatie. Solomoni alimshangaza Mungu kwa maombi yake, mpaka Mungu anamwambia hata hujaomba roho za maadui. Nafikiria iko pale 3:7. Hebu Wafalme wa Kwanza 3:7 nafikiri. Solomoni akasema umefanya.
Na
Solomoni akasema umemfanya mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu kadiri ulivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo wako, nawe umemwekea fadhili kubwa, maana umempa mwana katika kuketi kwake. Bwana Yesu asifiwe.
hapo ni wapi pastor unasoma hiyo?
Na
Umefanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu kadiri alivyo.
hebu wacha kwa ajili ya wakati wetu tusome pale 10, 11, 12. Neno hili likawa jema machoni, ama tuanzie 9. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako kwa kupambanua. Unasikia? Kwa kupambanua mema na mabaya. Yaani hiyo hekima inakupatia uwezo wa kupambanua vitu. Maana ni nani awezaye kuhukumu watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia, hapo ndio nilikuwa natafuta, maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri nafsini mwako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili ya kujua hukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema, nimekupa moyo wa hekima na akili, hata kabla yako hapatakuwa na mtu kama wewe, wala baada ya waliokutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni ombi aliloliomba Solomon, liligusa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaulizwa na Mungu, akaanza kufikiria, Bwana nipatie utajiri, Bwana nipatie maisha ya adui zangu waondoe. Lakini akasema hapana, Mungu, kuna kitu umefanya. Kwanza wakati mwingine wa kuomba, hebu shukuru kwa kile Mungu kwanza ametenda kwako. Akasema kwanza nashukuru, maana umemheshimisha baba yangu kumpatia mwana wa kukaa kwenye nafasi yake. Sasa hii nafasi umenipa mimi, naomba unipe akili na hekima ya kutawala. Haleluya. Mungu akamwambia, wewe, kwa sababu neno hili limekuwa ndani ya moyo wako, wala hukutaka roho za maadui, wala hukujitakia maisha mengi, wala hukutaka utajiri. Wacha nikwambie, hekima umepewa, akili umepewa, na hakutawahi kuwa na mtu kama wewe, na hata hilo ulioomba nimekupa, nimekufanya kuwa tajiri, nimekufanya kuwa mtu aliyebarikiwa, kwa maana ulichoomba kimegusa moyo wako. Haleluya. Mungu akafurahia sana, akapewa roho ya nini? Ya hekima. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema Solomon alikuwa na hekima, anajua kupambanua mambo. Siku moja wamama wawili, sijui walikuwa ni makahaba ama walikuwa vipi, mimi sijui. Kile najua walikuwa wawili na wamezaa watoto waliofuatana. Mmoja, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Solomon akafikishwa. Kila mtoto anasema huyu ni wangu, huyu marehemu si wangu. Kila huyu mama anasema na wote wametoa macho mpaka unashindwa ni nani. Solomon akamwambia, okay, ngoja, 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 ngoja. Kaambia Mungu, unipa hekima. Nataka kujua ukweli. Nataka kufanya uamuzi ulio wa sawa. Nipe jibu lililo sahihi. Wakati mwingine tumeokoka hatutoi majibu yaliyo sahihi kwenye maisha yetu. Tunakurupukaga. Solomon akasema hapana, nipe jibu lililo sahihi. Mungu akamwambia okay, kuna mtihani wapatie. Mama aliye na uchungu wa mtoto atajulikana na asiye na uchungu wa mtoto utamjua. Solomon akasema, soja, yes, mfalme, leteni panga. Huyu mtoto aliye hai mwekeni hapo, nitamkata vipande viwili, kila mmoja aokote kipande chake. Hiyo story hii iishe. Mama wa mtoto akamwangukia, oh, Solomon mfalme, mwachie basi, wacha nimwachie. Ah, hakuna kuachiwa. Tunafadhali sote tukose job. Huyu mama mwingine analia, ah, mfalme, mtoto asiuawe, mwachie. Okay, nimemwachia. Ulisema ni wako na mimi wangu, afadhali akatwe sote tukose. Sulemani akajua hapa aliye na mwana, aliye na uchungu Mtoto ni huyu, huyu mwingine hana uchungu wa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa wacheni niwaambie wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nikiwa mchungaji wenu, nina uchungu wenu na siwezi kukutumia vibaya na siwezi kukubali nialike mgeni hapa aje aanze kupeana vibahasha vibahasha alafu aondoke na hata mimi mwenyewe sifanyagi hivyo. Nitamwambia no. Bwana Yesu asifiwe. Hizo bahasha ziweke kwenye basket. Mimi ulipokuja nilikuwa nishajipanga, ni umekuja kwangu, utakula nini na utaondoka vipi? Na unakuta tu mtu anakuja hapa, basi naomba namba zangu, na hata namba ya pasta una, lakini ya mgeni ndio hiyo 07, na kila siku nampigia halo, kuna problem. Problem wapi? Hey, hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Akasema huyu mama hana uchungu wa mtoto. Mfalme akamaliza, chukua mtoto patieni huyo Rose, na wewe siita kuita nani? Chukua maiti yako kazike. Mfalme umenionea, huyo ndio wako. Anaambiwa bye, kama takukata shingo wewe. Kafyeta mtoto. Yule mama akapata mtoto wake. Hekima inasaidia kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Hekima itakusaidia kazini. Kuna watu ambao wameandikwa na wewe kazi, mko nao kazini. Nimekuambia kwenye ibada ya kwanza, si kila mtu anaweza furahia maendeleo yako, si kila mtu. Pima sana watu wa kuwashirikisha mambo yako, si kila wewe. Unajua nina plani ya kujenga. Yeye mwenyewe hajafanya, mbona anaweza kumwambia? Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaombea dada mwingine pale kanisani, aliharibiwa na mwenzake. Wachana na yule dada wa siku nyingi. Hapa nilikuwa nakumbuka, nilikuwa naombea binti mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Wanasoma na mwenzake shuleni, na huyo mwenzake anaona huyu binti ana bidii sana, na kwa sababu wako boarding, anachukua nguo za yule za ndani na hizo masidiria za huyo msichana anapeleka kwao kwa nyanyake, anaenda na hii huyu msichana badala sasa alikuwa anaendelea, anaanza kushuka kimasomo. Haleluya. Wengine wanachukua mpaka akili, nyanya anatembea. Ukishapeana kama ni nguo yako, anaweza sasa kuja hata kiroho hapo mahali umelala, anachukua tu akili tu yako anaipeleka kwa mtoto wake, na anachukua ule ubumbubumbu wa mtoto wake anakupatia. Basi Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unakutana na wazazi wengi wanakwambia mtoto wangu alikuwa very nini sana, lakini siku hizi ameshuka sana, ameshuka sana. Sasa watu hawajui eh? Ukiona mtoto wako alikuwa anafanya vizuri shuleni, we ni mtu wa kiroho na umeanza kuona ameanza kushuka zile marks, hafanyi, wachana kukemea mtoto, kimbia kwa Pastor Msangi na sadaka, usiende mkono tupu. Hiyo ndio hamtaki kusikia. Ambia neighbor, msambazie uendeke kwa Pastor Msangi na sadaka.
Ndio Pastor Msangi na sadaka.
Hiyo upendi kusikia, lakini ndio lazima tusaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukija na hiyo sadaka, ile sadaka ndio tunainua kwa Bwana. Maana huyo mtoto alipoibiwa akili zake hawakwenda wakafanya tu kwa, lazima kuna sadaka ilitolewa kwa miungu. Unaelewa hiyo? Si nimekufundisha macho ya mioyo yako yafunguliwe ujue vitu za kiroho, si ndio? Sasa wewe wachana kung'ang'ana hapo, oh, fanya bidii, fanya bidii, mpaka unaenda unamshtaki kwa mwalimu. Mwalimu alikuwa huyu mtoto alikuwa very bright, sijui ni nini inamshukisha, sijui nini. Wewe ni mtu wa kiroho, elewa hii ni vita ya kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tunahitajika kanisa tunakuwa kiroho, mpaka kanisa kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa na waombezi, waombezi wa kuombea pasta. Mimi pasta kazi yangu ni kukuombea wewe kwa mzigo na watoto wako, lakini mimi naweza sahau nyumba yangu, lakini nikiwa na watu wamenibaki kwenye prayer, Wamenisaidia kwenye familia yangu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Ndio lazima ujue hekima. Kama tunakumbuka tuliombea tukauliza watu hapa, nataka wana maombi wakajitoa. Sijui wamefika wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui. Una kazi ya kuambia huyo mtu kama wewe ni mwana maombi una kazi ya kuambia pastor. Maana hata yeye anakuombea. Sasa mbona mna smile badala ya kusema ni kweli? Bwana asifiwe. Shida ya walokole kwamba katika hii Waefeso 1:17 sikia vile inasema ya kwamba Mungu atupatie nini? Ndiyo roho. Alafu tulikuwa tumefika Wafalme wa Kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu 13 anasema na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali, fahari, hata hapata kuwa na mtu kama katika ufalme kama wewe siku zote za maisha yako. Kuna kitu anaomba. Ukiomba unapewa roho ya hekima. Hekima ni utajiri, hekima ni power. Una flow kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes unakuta kuna vitu unapitia hata kwenye ndoa yako, unapitia kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye jamii, mji ambao umeolewa wanaongea vibaya kukuhusu. Mwambie Mungu, nipe hekima. Hekima ukiomba, maandiko yanasema ambaye hana hekima aombe hekima kwa Mungu awapaye wote pasipo nini? Upendeleo. Mungu atakupa, ni hujaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ni utajiri. Hekima itakufanya utakaa na watu wa hali za aina yoyote. Watu hitajika, watu ambao we mwenyewe unakaa alafu unajiangalia unasema nina fiti, lakini God anakufanya una fiti. Ambia mtu Mungu anakufanya una fiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu akiona mtu ana hekima, hekima ni akili, hekima ni ufahamu, hekima ni uwezo wa kuvumbua vitu. Uwezo. Sikia, siku moja wana wa Israeli walipokuwa jangwani wanataka kumjengea Mungu, maandiko yanasema Mungu akawarushia roho ya hekima, wakawa na uwezo wa kuvumbua. Wengine wakaanza kuvumbua, wakaanza kutengeza manyungu, wengine wakakuwa roho ya kuvumbua vitu vya, maandiko yanasema wakawa mafundi stadi. Walimwagiwa roho, si akili, roho ya kuvumbua. Yaani unaketi unavumbua, eh? Unaweza keti ukavumbua kitu ambacho hakiko ukafanya. Watu wanasema hiyo umetoa wapi? Nilisikia tu. Na ukianza, yani ndio unakuta unagusa watu wote. Haleluya. Sio unaenda unakuta huyu anauza tomato na huyu anakaa pale na tomato na huyu anakaa na tomato, mlolongo wa tomato. Vumbua, anza kuuza mapera. Haleluya. Shout haleluya. Kuna kitu unaweza fanya. Vumbua. Lakini hiyo mpaka roho wa hekima aje juu yako ndio unaweza kuvumbua vitu. Tuko pamoja? Vumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu mmoja alikuwa ananiambia ukimwona mtu yuko hivi anachoma mahindi, anageuza, yuko amevumbua, ndio style hiyo. Anapepeta ndio linaiva haraka haraka analitoa. Anakuwekea masala, anakuwekea malimau. Wewe unasikia utamu, anasema choma ligi. Ashafumbua. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufumbue ya kwamba haya mahindi bwana, watu wamezoea kula bila limau, bila masala. Mimi naweka malimau na masala. Kwisha. Watu wanapiga laini hapo. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya hekima, sikia. Hekima inayotokana na Roho wa Mungu ina nguvu kupita hekima ya kibinadamu. Hekima ya kibinadamu ina Akili za watu. Tuko pamoja? Hekima ya kibinadamu mara nyingi na ujanja ujanja, yaani inashawishi watu uongo waifanye waione kweli, lakini hekima ya Mungu inasimama kweli. Paulo alikuwa anawaambia watu, nilipokuja sikuwaja hapa niwapatie hekima ya kushawishi akili za watu, bali nilileta injili ya nguvu. Wakorintho hapo. Twende Wakorintho. Wakorintho wa kwanza. Kanisa tuko hapo. Wakorintho wa kwanza. Haleluya. Wakorintho wa kwanza mlango 2 mstari tuanzie pale 4 na kuendelea mpaka pale Bwana atakusaidia. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kuwashawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Haleluya. Haikuwa akili ya kushawishi, lakini maandiko yanasema hekima aliyokuwa nayo ilikuwa kwa dalili za Roho, kwa nguvu ya Roho. Si ndio? Nelson. Soma hapo nisikie.
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu,
Unajua kuna saizi hayo, hiyo ndio injili inatumika sana. Maneno ya hekima kuwashawishi watu kufanya kitu fulani kwa ajili ya faida ya mtu fulani, si kwa ajili ya faida ya Mungu. Kuna watu wameifanya injili kuwa kama biashara yao, na kwa sababu watu wameshawishiwa akili zao, hawana roho, hawawezi kuona. Lakini anasema nini? Mwisho anamalizia, endelea.
bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu,
Bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Endelea. Ili imani yenu isiwe kwenye hekima ya wanadamu,
bali katika nguvu za Mungu.
bali katika nguvu za Mungu. Endelea.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya watakatifu, ila si hekima ya dunia hii,
Kuna hekima ambayo tunayoisema inapatikana ndani ya watakatifu, si hekima ya dunia hii.
ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii,
Wala wale wanaotawala dunia hii. Endelea.
wanaoibatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri iliyofichwa.
siri, ile hekima iliyofichwa ambayo
Sema hekima ya Mungu inafumbua vitu, hata siri za ndani, hekima ya Mungu. Haleluya. Ona Elisha akimwambia Gehazi, sikiza vile Elisha akimwambia Gehazi, umetoka wapi? Anasema nilikuwa nazunguka zunguka huko. Akamwambia moyo wangu haukuandamana na wewe ulipokwenda ukachukua pesa za Naamani, na nilikwambia usichukue, mbona unasema uongo? Sasa angalia, matatizo ya Naamani yote yamehama kwako. Akashikwa na ilikuwa ni hekima ya Roho wa Mungu ndani ya Elisha. Yesu asifiwe. Mstari gani umesoma Yesu?
bali
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri ile ya hekima iliyofichwa, ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambao wenye kutawala dunia hii hawaijui hiyo hekima, hata mmoja hawaijui.
katika siri,
Maana kama wangaliijua wasingemsulubisha Bwana wetu Yesu kwa utukufu. Lakini sikia, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halijaona. Wacha turuke hapo mbele, mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa nini? Kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Hekima ni Roho. Biblia inasema Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho anajua. Ndiposa mtu wa rohoni na mtu wa kutumia akili, hawa watu hawezi kwenda njia moja. Na ndiposa wacha nikwambie, ukianza kuwa na hii hekima Mungu na Roho wa Mungu akukalie, kuna watu automatic utaachana kutembea na wao. Hata hutaambiwa na mtu huyu Wewe mwenyewe utaanza kuona hapa, wacha nipunguze, na utaondoka. Kwa maana Roho mwenyewe ni mstari gani tumesoma? 10, hebu soma. Soma vizuri.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Sema Roho wa Mungu. Sema Roho wa Mungu. Nifunulie kwa Roho. Maandiko yanasema basi ombeni Mungu awape roho ya hekima. Muombe Mungu awape roho wa nini? Wa hekima. Kuna kila roho wa kutenda kazi. Biblia inasema roho wa Mungu hutenda kazi, lakini anatenda kwa kadiri ya jinsi yake anavyotaka kutenda. Kuna roho wa hekima, anakupatia akili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa binti, kijana akija huingia haraka kwa sababu tulikaa sana hujaolewa, fikiria Mungu amekuja mwenyewe. Unaomba, unauliza Mungu. Miaka ile wadada wa zamani walikuwa walokole walikuwa wakiulizwa, anamwambia kijana nipatie muda niombe. Kwa siku hizi unaulizwa hata usema sema asante Bwana amekuja, nimeingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikingoja sana. Bwana Yesu asifiwe. Uliza Bwana. Haleluya. Unamwambia Bwana nithibitishie ni yeye. Patie. Dada mwingine aliniambia pasta, kuna ndugu amekuja akaniambia, nikamwambia Bwana, nikamwambia nipatie muda. Mimi nikamuuliza Bwana, pasta, Bwana akaniletea ndoto. Kikapu kimejaa matunda. Maembe, maparachichi, vyote hivi. Alafu pasta, wakati nimekibeba ghafla maji akatokezea, kikapu kikabebwa na maji. Nikiendelea kukifata pasta, maji akanifikia hapa, nikaona kikapu kinaenda pole pole. Nikaona nikikifuata nitazama. Hai, si pasta, hiyo ndoto inamaanisha nini? Nikamwambia hapo hata wewe ungesema kuwa na ufunuo tu. Si ukifuata utazama. Haleluya! Sasa unahitaji ufunuo mwingine? Hata wewe nikuulize, hiyo ndoto inahitaji ufunuo? Si wafuata kikapu na maji ya bichi yalikuwa hapo. Ukifuata kinakimbia. Ukafika hapo, ukifuata ukafika hapo. Sasa ukifuata sasa sitiki kufinika si basi. Sasa wangoja ufunuo gani tena? Nikamwambia hivyo ndio uliona. Kama ni mimi niwe singekimbia, ningekifuata. Si ningekufa basi. Sasa unajibu. Bwana Yesu asifiwe. Hekima! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hekima ni ya muhimu katika maisha ya mtu yoyote. Uwe mhuduma, uwe mwimbaji, uwe asha, uwe nani, Mkristo yoyote aliye na mwili anahitaji roho wa Mungu. Mungu amwagie roho wa hekima ili upate kujua vitu. Hiyo si mpaka hata uwe nabii. Wachana, watu wanafikiri kila kitu ni nabii. Hata wewe ni nabii. Sema mimi ni nabii wa maisha yangu. Ni wewe mwenyewe hujaamua kujiprofesa. Haleluya. Hujaamua kujitabiria. Wewe ni nabii. Ukiongea vitu vinatendeka, wataka unabii gani? Haleluya. Sikia. 10, sikia bila kusomea. 10 nasema hivi. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Haleluya. Maana ni nani katika binadamu ajuae mambo ya binadamu, ila ni roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Unasikia? Kama Roho wa Mungu hayuko, huwezi jua mambo ya Mungu. Maandiko yanasema roho ya binadamu inatambua mambo ya binadamu wenzake. Lakini kuna kitu kinachoitwa Roho wa Mungu, ambaye ndio roho. Unamwambia Mungu, nijaze na roho wa hekima. Mahali naenda, ile mkutano naenda, naomba Mungu nipatie roho ya hekima kwa hiyo mkutano. Hiyo kesi tunaenda, Bwana, naomba nipatie roho ya hekima kwa hiyo kesi. Baba, nikienda, unasikia ni kesi ya jamii, familia, mahali umeolewa, wanaenda kukukalisha. Usiende tu hivi hivi tu, hati na Yesu wako uliomba, Baba, katika jina la Yesu tawala tawala, mpaka uombe nipatie roho wa hekima nikakabiliane na yale majitu, maana wale wana roho. Ulisikia ile ombi mtumishi wa Mungu alio akasema, kwao kuna mkono wa binadamu, kwetu kuna Mungu kutusaidia katika mapigano yetu. Hezekia aliomba ombi akasema, Bwana, nainua macho yangu kwako, kwa maana adui anakuja, kwao kuna mkono wa binadamu, lakini kwetu ni msaada wa Mungu kutupigania katika mapigano yetu. Kwa hivyo Mungu, tunaomba msaada wako. Omba msaada wa Jehova kila mahali unakwenda, ikiwa ni kwenye vikao vya mambo magumu, maamuzi magumu yanahitaji Bwana intervene. Yanahitaji Mungu aingilie kati. Usiende watu wamekaa, wewe umeenda tu uliomba maombi yako asubuhi, Bwana tawala, mpaka uitishe. Sulemani akaulizwa, waomba nini? Naomba nipe roho ya hekima. Mungu akamwambia umepewa, hata ile hujaomba nimekupa. Hata ile hujaomba nimekupa. Na tayari maandiko yanasema wafalme walitoka nchi za mbali wakamletea dhahabu kuja kuiona hekima ya Solomon. Na ndiposa huyu Solomon ukisoma, yeye ndio ameandika kitabu cha Methali, angalia Methali yote. Alafu kuna kitabu chengine huwa kisomwaji sana hapo kwa Biblia. Kinaitwa Wimbo Ulio Bora. Kinaongea tu love. Bwana Yesu asifiwe. Saiba wakapakia ngamia, dhahabu, fedha, wanaenda kuangalia hekima ya Solomon. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya Solomon. Ndio Solomon aliandika vitabu vitatu, sijui kama una habari. Vitabu vitatu: Mhubiri, Methali na Wimbo Ulio Bora. Hivyo vitabu na vyote vina maana. Mpaka mwisho anamaliza, kweli kila kitu duniani ni sawa, lakini vyote ni ubatili. Kwa Mungu ndio sawa. Sasa ndio amekuja na jibu baada ya kuzungumza. Bwana asifiwe. Huyu jamaa alikuwa na hekima ile aliomba. Omba hekima leo katika jina la Yesu. Omba hekima, Bwana akupe hekima. Mungu akupe hekima. Nasema Mungu akupe hekima mama. Mungu akupe hekima mzee. Mungu akupe hekima kijana. Hekima anapeana. Hekima ni power. Sema hekima ni nguvu. Sikia mstari wa 10 kwa tumefika, si ndio? 11. Maana ni nani katika twende 12 kwa ajili ya wakati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inasema lakini sisi hatukupokea tena roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Hatujapokea roho. Kuna roho wa Mungu, roho wa hekima. Anakujulisha mapenzi ya Mungu ni nini kwako. Roho ya hekima. Sema Bwana Yesu, nipatie roho ya hekima, kwa maana hekima ya Mungu ni roho, na roho wa Mungu akiwa ndani yangu atanifunulia yaliyoko sasa na yanayokuja. Pigie Bwana makofi mazuri. Hayo makofi ya chapie Bwana makofi. Haleluya. Mstari gani? 12 eh? Sikia vile unasema jamani. Bwana Yesu asifiwe. Unasema hivi, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia. Tuko pamoja? Hatuna roho ya dunia wala isikae juu yako tena katika jina la Yesu. Anasema hivi, bali roho atokaye kwa nani? Kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa. Nimekwambia hekima ni roho. Sisi tumepokea roho. Leo nakuombea katika jina la Yesu, Mungu akupe roho ya hekima. Hekima ikafurike furi furi juu ya maisha yako. Kama ni wewe sema haleluya. Mungu akupe roho ya hekima. Hekima itakukutanisha na watu wa aina zote. Itakukutanisha na maskini na matajiri. Itakukutanisha na wasomi na wasio wasomi. Itakukutanisha na watu wafupi na warefu.
Itakukutanisha na watu wembamba na viponde. Hekima. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. 13. Nayo twayanena si kwa maneno yaliyofundishwa na hekima ya kibinadamu, bali yafundishwa na Roho. Tukiyafasiri mambo ya Roho kwa maneno ya rohoni. Unasikia? Ndiposa siku nimekwambia kuna ombi wahitajika uombe macho ya rohoni, upate kujua macho ya rohoni. Eh? Mungu nipe macho ya rohoni. Kuna hekima sasa ya roho inakwambia watu, wewe hata una mashida, kazi yako kutafuta tu manabii, si uniambie, si ndio atakwambia yule mama huwa anakaaga na rinda redi, si ndio anaendaga na mzee wako, ushaanza kukata baraka, kumbe hata sababu wewe iko tu. Bwana Yesu asifiwe. Hekima. Roho wa Mungu anafasiri mambo ya Mungu na roho ya binadamu inafasiri mambo ya binadamu. Sasa Roho wa Mungu ni faida kwako. Ukiomba Mungu anakupa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Napenda 13. Naye twayanena si kwa maneno yaliyofundishwa na hekima ya kibinadamu. Unajua saa hizi watu wengi wanakuwa na yale maneno yaliyofundishwa na hekima ya kibinadamu, hata yako kwenye neno la Mungu. Mtu ameketi tu akabuni mambo yake, hekima yake tu, vile ataifanya kanisa kama mradi wa kumtajirisha. Anatengeneza vitambaa vingi, anatengeneza chupa za maji, anaweka picha zake, anatengeneza keki ya upako, na amenunua hapa tu Lista kaja akaiombea kipisi, na hiyo keki hamkuli bure, hata hiyo mafuta anointing hamchukui bure. Yeye amenunua 250 anauza 1000 na watu wanakanyagana. Kuna wakati Tanzania ulisikia watu walienda kukanyaga mafuta upako wakakanyagana wakauana, watu walikufa kama 1000. Sasa wewe unajua hao ni watu zaidi ya 100,000 walikuwa hapo, maana watu 1000 wa kidedi. Bwana Yesu asifiwe. Wameenda kukanyaga mafuta wakakanyagana, maana kila mtu anatafuta. Sasa ndani ya 1000 mimi nilionaga siku nyingine soko la Gikomba Nairobi liliungua. Nikamwambia mke wangu sitaki kuona kwa TV, acha nikajionea. Hata nashukuru kuanzia leo angalia vitu Nairobi kwa TV, usiende kuangalia macho kwa macho, utaezana na ile mbio ya Nairobi. Hiyo siku nilikimbia kama chizi. Unajua Nairobi. Nimalizie hiyo Waefeso 1:17. Nimalizie hiyo. Sikia. Nataka hiyo niweke kwako kabisa uielewe. Hiyo nataka niweke kwako uielewe vizuri. Hiyo ndio nitakuachilia nayo. Soma. Kabla hujasoma hiyo, acha nikusomee hii kwanza, alafu ndio usome hiyo. Nataka umetayarisha hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia. Biblia inasema, nataka nikusomee mistari kama mitatu hapo. Ile Wakorintho pale tulikuwa tunasoma 13. Na twayanena si kwa maneno yaliyofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yaliyofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. 14. Bali mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya kiroho ama ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi. Hiyo tosha. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya rohoni yanatambulikana kiroho. Umepata hiyo? 17.
Yeah.
Soma soma.
Mungu wa Bwana wetu Yesu
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awapatie nyinyi
Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima, na ufunuo
roho ya hekima na ya ufunuo katika Kumjua yeye.
kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Tosha. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape nyinyi roho ya hekima katika kumjua yeye. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu. Simama kwa miguu. Simama, simama. Nataka tuombe. Tumuombe Mungu atupatie hekima chini ya Roho Mtakatifu.
Wa Mungu, nimepigana vita muda mrefu bila kujua kuna msaada kupitia hekima ambayo Roho Mungu anapeana, roho ya hekima. Kuanzia leo, Mungu nipe roho ya hekima, nipe roho ya hekima. Naomba hekima ndani ya maisha yangu. Ee Bwana, nipe roho ya hekima, ya hekima, nijaze na hekima na maarifa ya kukujua na kuyatenda mapenzi yako. Asante kwa maana nimepokea jambo hili kwa imani na ninaamini nina hekima iliyojaa nguvu ya Mungu.